Shalom, shalom, na kusalimu katika jina la Bwana Yesu. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa leo ni JUMATATU, Novemba 22, 2021. Ujumbe wetu leo unasema ufalme wa kipekee. Neno letu la msingi linatoka katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 19, nalo linasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Sisi si wa ulimwengu huu. Sisi ni watu wa kipekee wa ufalme wa Mungu. Japokuwa tunaishi duniani, uraia wetu, sisi ni mali ya ufalme wa mbinguni, na kutokea huko tunaendesha mambo yetu. Sisi ni raia wa mbinguni. Ni ufalme wa makuhani waliojaa utukufu wa kifalme. Ulizaliwa katika ufalme huo siku ile ulipozaliwa mara ya pili. Rejea Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 13. Haijalishi kwamba uligundulika kuwa na ugonjwa wa kurithi usiotibika. Haijalishi kwamba ulisemekana kuwa na ugonjwa sugu wa moyo. Sasa kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, kwa asili yako ugonjwa huo ni mgeni. Katika ufalme wetu hiyo si hali ya kawaida. Kwa hiyo kataa kuukubali wala usiupe makazi katika mwili wako. Labda waliokutangulia wahenga wako walikufa kwa ugonjwa fulani. Uliambiwa kwamba imekuwa hivyo katika familia yako. Sasa wewe ni mali ya ufalme wa mbinguni. Wewe ni wa familia ya mbinguni ambako Yesu ndiye mkuu na kiongozi. Wewe ni mali ya ufalme huo. Ufalme unakotoka wewe sasa ni ufalme ambao yote yanawezekana na unaendesha mambo kwa sheria za Roho wa uzima. Katika ufalme huu kila mmoja amebarikiwa na kila kitu unachofanya kinafanikiwa, na furaha yetu ni ya kudumu, haina kikomo. Tunafurahi katika shida. Katika ufalme huu haturuhusu mambo yanayoonekana kutuamulia na kudhibiti ubora wa maisha yetu. Tunaona na kuishi kwa imani. Tuna uhakika kwamba chochote tunachoona ambacho hatukipendi kinalazimika kubadilika. Maana dhiki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, vinabadilika, bali visivyoonekana ni vya milele. Rejea Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 18. Haya ndio maisha katika ufalme wetu. Hatutikiswi, tunatawala. Tunayaweza yote katika Kristo anayetutia nguvu. Milele yote sisi ni washindi. Utukufu kwa Mungu. Maungamo. Mimi natoka katika ufalme wa nuru, familia ya kifalme iliyojaa utukufu na watu wasio wa kawaida, ambako dhambi, magonjwa, maradhi, msongo wa mawazo, umaskini, kuchanganyikiwa na kila kitu kinachohusiana na shetani na giza ni vigeni. Ninang'aa na kutawala katika utukufu kwa neema kupitia haki. Safari yangu maishani ni ya kusonga mbele daima na ya juu peke yake, kumpendeza Bwana katika mambo yote. Haleluya! Masomo zaidi tunayapata Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 14. Neno linasema, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Na pia Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, tafsiri ya Amplified Classic inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, watu maalum na wa kipekee, mpate kuzitangaza fadhili zake, matendo yake makuu na ukamilifu wake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.